Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani.
Wakati ananipa historia yake ya yeye kufanikiwa kibiashara, aliniambia kuna shangazi yake wakati alipoanza na ile lori moja ambalo nadhani tuliambiwa hapa, lilikuwa mara kwa mara linaharibika, mara kwa mara linaharibika. Shangazi yake ni Muislamu, akamwambia, akampelekea mganga. Yule mganga akamwambia, huyu ndo atakayekusaidia kufanikiwa kibiashara. Wakati gari linaharibika haribika mara kwa mara, mzee Zakaria akamwambia, mimi sitaki kuamini hilo jambo. Kwa hiyo ile kazi ya uganga hakuifanya. Anasema ndani ya wiki moja akaletewa biashara kubwa ambayo ndo take off yake, yani kufanikiwa kwake ni wiki moja baada ya kumkataa yule mganga. Sasa mzee Zakaria akanambia, lau kama ningeenda kumsikiliza yule mganga na baada ya wiki mimi ndio ikawa take off yangu, si ndio ningeanza kuamini ushirikina kwamba ndio umenifanikishia kufika hapa. Kwa anasema kukosa kwenda kutimiza yale maelekezo ya yule mganga na baada ya wiki akafanikiwa, maana yake ni kwamba hakuamini uganga, Mungu alimnyanyua mwenyewe. Sasa hii ni funzo kwetu wanadamu kwamba hakuna aliye juu ya Mungu. Mimi nadhani wote tuchukue elimu hii, maneno haya tuliopewa kuhusu mzee wetu Zakaria na saa tulizopewa kama mafundisho kwetu, hasa ndugu zangu vijana wenzangu, mwende mkachukue haya kama mawaidha. Always kifo kinabaki kama mawaidha. Kifo kinabaki kama mawaidha kwetu sisi tunaobaki kuishi. Kwa hiyo naomba tuyachukue mema yale yote tukafanyie kazi. One thing ambayo binafsi nimejifunza sana Zakaria, ni mtu ambaye anachunga miadi. Ni mtu ambaye anatimiza sana miadi. Yaani mkikubaliana muda saa 4 ni kweli kabisa lazima dakika 10 au 15 before amefika. Mkikubaliana jambo lazima litekeleze. Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, mtu mkweli kusema ukweli, na kusema ukweli mimi binafsi nimepigwa pigo sana, na ukizingatia ana mtoto wake wa kiume ni rafiki yangu sana. Hii siku tatu zote hizi mzee amefariki, kila wakati najaribu kumtumia message, ananitumia message njoo, na nadhani kama tusingekuwa na mechi ya marejeano nilipaswa nisafiri kwenda Iringa, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, sisi na uongozi wa Yanga tunatoa salamu za pole kwa Watanzania wote, kwa wanasimba. Michezo inabaki kwa furaha, tutaendelea kucharurana. Timu moja ikifungwa kama jana Yanga imefungwa, kucharurwa kote, aidha kuna kuwa kwangu au kwa Yanga, ndio furaha, ndio upenzi wenyewe. Wale wanaotukana vile vile timu nyingine ikifungwa hana haki yao, kwa sababu ujinga hauna mwenyewe. Sisi tubaki na michezo ni furaha, na mzee Zakaria ni mwanamichezo halisi. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani. Na nyie, I love you, na wapenda wanahabari.
La mwisho Haji, la mwisho la kumalizia. Mzee Hans Poppe alikuwa kiongozi katika klabu ya Simba. Mara ya mwisho wakati wewe unatoa klipu zako za kulalamika kuhusu CEO, yeye alitoa maoni yake akisema hii sio maoni kama kiongozi, yeye yake binafsi, na alikuzungumzia wewe Haji. Nadhani unayakumbuka, una nini cha kusema? Huoni kama labda umemsaliti?
Mimi hapana, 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 hapana. Mimi siwezi kuwa kwanza marehemu kikawaida marehemu huwa hakosei. Hizo ndo mila nilizofundishwa mimi. Lakini bado mzee Zakaria inawezekana kibinadamu anaweza, binadamu wote hajakamilika. Inawezekana aliteleza katika neno fulani bila kujua, lakini ni one, yani niseme mzee Zakaria ni mtu katika watu wema niliopata kuifanya nao kazi Simba. Hatuwezi kukaa binadamu miaka yote bila kukoseana. Na ndio maana unaona sikuweza kumjibu kwa heshima yake kwangu ni kubwa mno. Hilo moja haliwezi kutenganisha utu na ubinadamu wake kwangu. Na maanisha yani ni mtu mwema kweli kweli, ni mtu aliyenifundisha vitu vingi. Ninakwambia sio tu yeye mwenyewe, rafiki, watoto wake mimi ni rafiki zangu binafsi. Wananipenda, wanakuja nyumbani kwangu, tunaongea kwa sababu ya mahusiano yangu na mzee Zakaria. Mtu aliyokuwa anakuja nyumbani kwangu na kwenda nyumbani kwake, nawezaje nikalizungumzia pungufu moja la kibinadamu? Na ndio maana sikuthubutu kumjibu kwa jambo lolote ya kifedhuli kwa sababu ya heshima yake kwangu. Ni mzee madhubuti, sijapata kuona. Nitaendelea kulinda heshima yake na tusizungumze negative wakati mtu ameshatangulia mbele ya haki.
Ndio.
Tumshukurie na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu.
Jana unasema umetupa shida sana bwana semaji hajatoa tamko lolote, ulitukatalia.
Mimi wasweti labda wageni ndio ngoja subiri, subiri.
Labda kuhusu Returns of Champions.
Wageni wa vyombo vya habari ndio shida yenu. Sijawahi kuzungumza baada ya mechi.
Ndio.
Sijawahi. Nani ni mashahidi mshakuona? Mimi sio kazi yangu, mimi sio coach.
Ndio.
Baada ya mechi anazungumza coach brothers. Mbona mnakuwa mnafanya kazi unprofessional? Lini mshakuona baada ya mechi naenda pale? Labda utaenda tu utazungumza habari gani unazungumza? We kocha.
Watu walitegemea kusikia kama wewe msemaji kuwapa moyo labda.
Nisikie nini kama msemaji unazungumza nini? Nishazungumza.
Maliza kazi sasa hivi kurudi nyumbani bwana.
Asanteni jamani, si nimezungumza vya kutosha au kampelekea mganga. Yule mganga akamwambia huyu ndo atakayekusaidia kufanikiwa kibiashara. Wakati gari inaharibika haribika mara kwa mara, mzee Zakaria akamwambia mimi sitaki kuamini hilo jambo. Kwa hiyo ile kazi ya uganga hakuifanya. Anasema ndani ya wiki moja akaletewa biashara kubwa ambayo ndo take off yake, yani kufanikiwa kwake ni wiki moja baada ya kumkataa yule mganga. Sasa mzee Zakaria akanambia, lau kama ningeenda kumsikiliza yule mganga na baada ya wiki mimi ndio ikawa take off yangu, si ndio ningeanza kuamini ushirikina kwamba ndio umenifanikishia kufika hapa. Kwa anasema kukosa kwenda kutimiza yale maelekezo ya yule mganga na baada ya wiki akafanikiwa, maana yake ni kwamba hakuamini uganga, Mungu alimnyanyua mwenyewe. Sasa hii ni funzo kwetu wanadamu kwamba hakuna aliye juu ya Mungu. Mimi nadhani wote tuchukue elimu hii, maneno haya tuliopewa kuhusu mzee wetu Zakaria na saa tulizopewa kama mafundisho kwetu, hasa ndugu zangu vijana wenzangu, mwende mkachukue haya kama mawaidha. Always kifo kinabaki kama mawaidha. Kifo kinabaki kama mawaidha kwetu sisi tunaobaki kuishi. Kwa hiyo naomba tuyachukue mema yale yote tukafanyie kazi. One thing ambayo binafsi nimejifunza sana Zakaria, ni mtu ambaye anachunga miadi. Ni mtu ambaye anatimiza sana miadi. Yaani mkikubaliana muda saa 4 ni kweli kabisa lazima dakika 10 au 15 before amefika. Mkikubaliana jambo lazima litekeleze. Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, mtu mkweli kusema ukweli, na kusema ukweli mimi binafsi nimepigwa pigo sana, na ukizingatia ana mtoto wake wa kiume ni rafiki yangu sana. Hii siku tatu zote hizi mzee amefariki, kila wakati najaribu kumtumia message, ananitumia message njoo, na nadhani kama tusingekuwa na mechi ya marejeano nilipaswa nisafiri kwenda Iringa, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, sisi na uongozi wa Yanga tunatoa salamu za pole kwa Watanzania wote, kwa wanasimba. Michezo inabaki kwa furaha, tutaendelea kucharurana. Timu moja ikifungwa kama jana Yanga imefungwa, kucharurwa kote, aidha kuna kuwa kwangu au kwa Yanga, ndio furaha, ndio upenzi wenyewe. Wale wanaotukana vile vile timu nyingine ikifungwa, hana haki yao, kwa sababu ujinga hauna mwenyewe. Sisi tubaki na michezo ni furaha, na mzee Zakaria ni mwanamichezo halisi. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani. Na nyie, I love you, na wapenda wanahabari.
La mwisho Haji, la mwisho la kumalizia. Mzee Hans Poppe alikuwa kiongozi katika klabu ya Simba. Mara ya mwisho wakati wewe unatoa klipu zako za kulalamika kuhusu CEO, yeye alitoa maoni yake akisema hii sio maoni kama kiongozi, yeye yake binafsi, na alikuzungumzia wewe Haji. Nadhani unayakumbuka, una nini cha kusema? Huoni kama labda umemsaliti?
Mimi hapana, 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 hapana. Mimi siwezi kuwa kwanza marehemu kikawaida marehemu huwa hakosei. Hizo ndo mila nilizofundishwa mimi. Lakini bado mzee Zakaria inawezekana kibinadamu anaweza, binadamu wote hajakamilika. Inawezekana aliteleza katika neno fulani bila kujua. Lakini ni one, yani niseme mzee Zakaria ni mtu katika watu wema niliopata kuifanya nao kazi Simba. Hatuwezi kukaa binadamu miaka yote bila kukoseana. Na ndio maana unaona sikuweza kumjibu kwa heshima yake kwangu ni kubwa mno. Hilo moja haliwezi kutenganisha utu na ubinadamu wake kwangu. Na maanisha yani ni mtu mwema kweli kweli. Ni mtu aliyenifundisha vitu vingi. Ninakwambia sio tu yeye mwenyewe, rafiki, watoto wake mimi ni rafiki zangu binafsi. Wananipenda, wanakuja nyumbani kwangu, tunaongea kwa sababu ya mahusiano yangu na mzee Zakaria. Mtu aliyokuwa anakuja nyumbani kwangu na kwenda nyumbani kwake, nawezaje nikalizungumzia pungufu moja la kibinadamu? Na ndio maana sikuthubutu kumjibu kwa jambo lolote ya kifedhuli kwa sababu ya heshima yake kwangu. Ni mzee madhubuti, sijapata kuona. Nitaendelea kulinda heshima yake na tusizungumze negative wakati mtu ameshatangulia mbele ya haki.
Ndio.
Tumshukurie na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu.
Jana wanasema umetupa shida sana bwana semaji hajatoa tamko lolote, ulitukatalia.
Mimi wasweti labda wageni ndio ngoja subiri.
Labda kuhusu Returns of Champions.
Wageni wa vyombo vya habari ndio shida yenu. Sijawahi kuzungumza baada ya mechi.
Ndio.
Sijawahi. Nani ni mashahidi mshakona? Mimi sio kazi yangu, mimi sio coach.
Ndio.
Baada ya mechi anazungumza coach brothers. Mbona mnakuwa mnafanya kazi unprofessional? Lini mshakuona baada ya mechi naenda pale? Labda utaenda tu utazungumza habari gani unazungumza? Wewe kocha.
Watu walitegemea kusikia kama wewe msemaji kuwapa moyo labda.
Nisikie nini kama msemaji unazungumza nini? Nishazungumza.
Maliza kazi sasa hivi kurudi nyumbani bwana.
Asanteni jamani, si nimezungumza vya kutosha au kila mtu?
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani.